Zinaendelea kwa sasa ni kuhusiana na wananchi Young Africans. Rashid Bwana Wakanda, taarifa ambayo iliyopo ni kusikilizwa kwa kesi ama rufaa ya Young Africans kwamba kulikuwa kuna pande tatu, Yanga, Simba pamoja na TFF. Kwa taarifa zilizopo, wale CAS mahakama ya usuluhishi wa michezo kwamba imeonekana imekosa majibu au mamlaka ya kuweza kuamua hatima sahihi ya kisheria, ambapo wao wamejiridhisha kwamba Yanga haikumaliza taratibu za ndani ya vyombo ambavyo ni husika hapa Tanzania. Kwa hiyo wamalize kwanza huku ndio shughuli nyingine ziendelee. Kwa hiyo shauri lao kiujumla maana yake inabidi liende kwenda kwa kamati ya rufaa ya TFF.
Yeah. Hii ndio kitu ambacho tumekuwa tukihubiri hapa. Hii ndio haki ya mpira.
Acha bwana.
Yaani mpira upelekwi serikalini hata siku moja.
Hamna janja janja.
Mpira hauamuliwi na waziri, mpira hauamuliwi na mtu yoyote yule. Mpira una mamlaka zake za kuamua mambo yake. Yanga aliona jambo lake linaweza kuamuliwa na CAS, alipeleka kesi CAS kwenye mamlaka ya kimpira. Wenye haki ya kuamua vitu wamewarudishia majibu yao na kuambia kwamba hicho mlichokileta kwetu mpaka dakika hii hakipo kwenye taratibu zetu. CAS hatoi hukumu ya kitu ambacho hakijawahi kuamuliwa hapo kabla, na ndio maana kwa tafsiri nyingine ile inaitwa mahakama ya rufaa ya kimichezo, kwamba unakuwa una hukumu yako unaenda kuikatia rufaa kwamba jamani, hukumu nayo kuja nayo mimi huku ni hii hapa, sijaridhishwa nayo. Huku wameniambia 1 2 3, lakini mimi naona mimi ndo nina haki. Kwa hiyo kitu ambacho tulikuwa tunakisema hapa, waache Yanga waende CAS. CAS ndio watakuja na majibu mazuri kuliko majibu ambayo yangeamuliwa kwenye busara.
Okay.
Leo hili jambo lingekuwa limeamuliwa kwenye busara, hii haki isingepatikana. Tunakaa hapa, Young Africans wameambiwa kwamba baada ya mechi kuahirishwa kuna taratibu mlipaswa zifanyike kabla nyie kuja huku. Na taratibu hizo zilikuwa ni wao kupita kwenye kamati ya sheria ya TFF. Baada ya hapo, baada ya hukumu kutolewa, kuna kamati ya rufaa ambayo ipo ndani ya TFF. Hiyo kamati ya rufaa ingepingana na kile ambacho Young Africans wanaamini, Yanga ndio litakiwa tena kwenda CAS. Kwa hiyo bado mamlaka ya kimchezo inalirudisha jambo kwenye mamlaka nyingine ya kimchezo bila kumuhusisha serikali, bila kumuhusisha yoyote. Na hii ndiyo haki ya mpira. Sasa hivi Young Africans watatakiwa sasa kurudi tena kuitafuta haki yao nyingine tena kwenye mamlaka za kimpira. Kwa hiyo ina maana ikitokea wamerudi tena TFF na TFF wamwambia bwana ile mechi itapangiwa tarehe.
Okay. Ndio.
Hapo sasa ndio wanaweza wakarudi tena CAS na complaint zao na kuambia jamani, hukumu hii hapa tumeishapewa, tumeambiwa hiyo mechi tuicheze, lakini sisi hiyo mechi tunaamini haikupaswa kuchezwa. Kwa hiyo nyie CAS njooni na majibu yaliyo rasmi. Kwa hiyo mpaka dakika hii, by the way, nimeona kuna taarifa nyingine zinasema kwamba watu mechi itapangiwa tarehe. It is not like that. Mechi, I mean, lile jambo la mchezo ule kutofanyika ama kufanyika limerudishwa kutafutiwa suluhu ndani ya mamlaka za kimpira za Tanzania, kwamba sasa hivi TFF na kamati zake, nikimaanisha kamati ya sheria pamoja na ile kamati ya rufaa, hizi sasa ndizo ambazo zina mandate ya kuja kuamua hili jambo, je, liendelee kama ambavyo lilipaswa kuendelea ama litolewe maamuzi mengine. Lilipaswa kuendelea na namaanisha nini? Liendelee kama lilivyopaswa kuendelea ni kwamba bodi ya ligi watarudishiwa mandate na kamati ya sheria na kuambia bwana, yes, nyie mna haki ya kuhairisha mchezo wenu, hivyo huu mchezo nawarudishia muupangie tarehe. Lakini kamati ya sheria inaweza kusema bodi ya ligi, hapana, hamkuwa sahihi, sisi kama kamati ya sheria tunawapa Yanga alama 3. Ama inaweza ikatoka pale, kuna kamati nyingine inayoenda, ikitokea bodi ya ligi imepewa hiyo mandate ya kurudisha mchezo, Yanga watalichukua lile jambo wanalipeleka kamati ya rufaa kwamba bwana, hukumu yetu hapa. Ama bodi ya ligi watalichukua hilo jambo litapelekwa kamati ya rufaa kwamba hukumu yetu ni hii hapa, rufaa tunakata, tunataka hukumu irudiwe ama itafsiriwe upya.
Okay.
Kamati ya rufaa itakuja na majibu yake, inaweza ikabatilisha maamuzi ya mwanzo ama ikapigilia msumari hayo maamuzi ambayo yalitolewa kwenye kamati ya sheria.
Okay.
Baada ya hapo sasa ndio wanaingia CAS.
Ndio.
Unaona mtiririko? Hamna serikali, mtiririko hauna waziri, Mtiririko hauna busara.
Ila ina watu wa michezo.
Haki ya mpira inapatikana kwenye vyombo vya kimpira na inaamuliwa na watu wa mpira.
Okay. Saa 2:01 tarejea hapa, bado tupo na taarifa hii ya wananchi Young Africans, na wakati huu mdathili ya of course ni Max Nzengeli akihusika kutofautisha scoreboard pale, Yanga 1 JKU 0. Siondoke, tarejea hapo bwana.
Isikilize live redioni, mitandaoni na kwenye simu yako.
Ni EastAfricaRadio. Hii ni EastAfricaRadio.
92.1, 92.1 EastAfricaRadio Mwanza, Mwanza.
Together tunawakilisha.
Usitoke, baki hapo hapo, tunalipa bill dakika 0 tu. Tunarudi. Madini.com.
Elimu ya kutafuta maisha utaipata vizuri, utaenda shule watakufundisha physics, biology, chemistry, kila kitu. Lakini kwenye elimu ya namna ya kuishi ndio kinakuja kipindi cha Madini.com hiki.
Madini.com ni show ambayo it's very unique, yani ina ideas nzuri sana.
Ni taarifa na maarifa vina combine pamoja, kwa sababu ndani ya taarifa pia kuna maarifa.
Taarifa na maarifa Madini.com, manake each one teach one, kila mmoja ni teacher, kila mmoja ni denti.
Ambaye hiyo kijana inaitwa Madini.com koma
na inatokeaga kwa wiki mara moja tu, Jumamosi saa 9 alasiri hadi saa 10 jioni.
Yuko East African Radio nukta mwisho wa kunukuu.
Ana control kabumbu ile Madini.com, Madini.com bado ana kabumbu ile.
Enjoy muziki mzuri, taarifa na maarifa.
Wow.
We got the DJs
blazing it up. This is DJ Summer TZ.
DJ Summer, roll it up.
DJ Summer TZ.
EastAfricaRadio, DJs with the fire mix.
EastAfricaRadio. All hits.
Baada ya kulipa bill, kifuatacho.
Tumerejea tena 2:03. Hii ni Kipenga East Africa Radio kutoka Mikocheni jijini Dar es Salaam. Mimi ni Mreno Mportugizi Brain Mpogole yuko hapa. Nsajigwa senior ama mteule, kimuita mkongwe ya hataki, lakini Mwakalukila anakubali. Lakini pia Hamis Abdurrahman anasikika hapa, yeye anatokea kule Arusha. Arusha kwenyewe amesema ni Miomboni kama kwa mwenza wake.
Miomboni Arusha.
Kwa wakwe.
Weka sahihi.
Kwa bwana wake.
Miomboni ni kwa wakwe zake.
Wakwe zake.
Yes.
Kwa wakwe, kwa bwana wake.
Wakwe mimi niko Dar es Salaam.
Ah, sasa tunauliza, mimi sijui.
Mimi nipo Dar es Salaam. Kwa wakwe zake ndio
Mbona maelezo mengi jamani?
Basi kwa wakwe zake.
Miomboni Iringa Tanzania.
Kwa wakwe.
Wakwe zake.
Wakwe.
Unajua kwa bwana wake.
Haya bwana.
Mzee wa Ipinda, si nilikwambia muda ule pia nilipokuwa ndo shida yao.
Bwana wasemaji wako umewasikia?
Ah, uzuri lazima niwe na wasemaji.
Sio wasemaji.
Sema nikifikia level yako nitafurahi sana.
Sasa mimi si msemaji wangu utafika lini?
Level
Hauwezi kufika.
wewe unataka level za kula kokoa asubuhi, mchana na jioni.
Hilo hapana hiyo.
Yaani lunch kokoa, dinner kokoa,
Hiyo
Kokoa zipi ambazo sema
breakfast kokoa.
hilo hapana hiyo.
ambazo watu wanakula?
Hiyo hapana.
Kokoa ambazo umesema wanakula nini?
Mtu wa Ipinda bwana wewe.
Hilo hapana.
Kokoa unga au kokoa nini?
Nimechukua mafuta nani kule ya alizeti napeleka kule.
Mawese.
Sio wenzao tutumia.
Sasa alizeti ya nini wakati kule kuna mishikichi?
Umeona? Mambo yao haya.
Okay, anyway, bwana tuna hii Radio Fantasy League. Tunakumbushana tu wakati tunakupa mchongo dakika chache zilizopita. Kwa wakati huu hapa nikukumbushe tu kwamba EPL wakati inaendelea pia siku hii leo, miongoni mwa vitu ambavyo unapaswa kuzingatia wewe ambao ushajiunga na EA Radio Fantasy League kwa manager, tunawania zile tuzo za mwisho sasa wa msimu, achilia mbali zile za mwezi. Sasa endelea kupanga kikosi chako kupitia tovuti ya www.fantasy.premierleague.com kuhakikisha kwamba unakuwa ni miongoni mwa washindi wa mwisho wa msimu. Hii Radio Fantasy League, vigezo na masharti bwana kuzingatiwa. Wakanda tulienda break hapa kupisha saa. Turejee maswali yangu of course, japokuwa nimekuelewa. Manake Yanga wanaanza kesi upya.
Hilo ndio jambo.
Upya kabisa.
Yes.
Manake hii ni message kwamba mliruka sehemu.
Yep.
Hii ni majibu ambayo
Na wana uwezo pia wa kurudi tena kule kule CAS endapo wata file hizi issue zote kwenye hizo stage. Yes.
CAS wao wanachoamua, CAS wanaamua hukumu ambayo utaenda nayo, kwamba huko umeambiwa nini.
Na sijaridhishwa.
Umeambiwa kwamba mechi ipangiwe tarehe, haya njoo sasa kwetu tuangalie, je, kwa nini hujaridhika na hiyo hukumu? Hicho ndo CAS ambacho watakiangalia. Kwa hiyo mpaka dakika hii Young Africans wao watatakiwa kurudi sasa kwenye zile taratibu za kufile malalamiko kwa mujibu wa kanuni za Ligi Kuu Tanzania Bara.
Okay.
Na kanuni zinasema nini? Kanuni zinasema anza na kamati ya sheria. Huko waeleze jambo lako, waambie kwamba mimi sijaridhika. Na sometimes itakafika mpaka kwenye kamati ya rufaa kwamba bwana mimi sijaridhika na jambo moja mbili tatu, hizi hapa hoja zangu. Kamati ya rufaa itaenda kuwaita ambao wewe unahisi wamekunyong'onyesha, ama itaenda kuwaita wale ambao wewe unawashtaki na itawasikiliza vielelezo vyao. Kwa mujibu wa Young Africans wanawashtaki watu watatu. Yanga anamshtaki TFF, Yanga anamshtaki bodi ya ligi, Yanga anamshtaki Simba Sports Club. Kwa hiyo kamati ya rufaa itawaita bodi ya ligi, TFF na Simba na kusikiliza pia hoja zao. Baada ya hapo sasa inaweza ikatoka na jambo moja na kuambia bwana, hukumu hii sisi tunaigongelea msumari, ama hukumu ambayo mmeipata hapo mwanzo sio sahihi, sahihi ni upande fulani.
Ndio.
Kwa hiyo baada ya hapo sasa ikitokea hata kutoka kwenye kamati ya rufaa, aidha ni bodi ya ligi ama wale watatu walioshtakiwa hawajaridhika na hiyo rufaa yao, basi watachukua kesi wataipeleka CAS.
Okay.
Lakini hichi ambacho kimefanywa sasa hivi na Young Africans, waliruka hatua, na athari za kuruka hatua ni zipi? Leo wamepoteza milioni 100 kwa kulipa mawakili 16 kwa kesi ambayo mwisho wa siku imerudishwa ndani pasi kufika tamati. Lakini kitu pekee ambacho kinaweza pia nikakiweka hapa ni kwamba ikitokea Yanga hawajaenda kamati ya sheria, bodi ya ligi wana haki ya kuupangia mchezo tarehe mpya. Kwa sasa hivi ambacho Yanga wanaweza wakakifanya kwa haraka baada ya majibu ya CAS ni kupeleka stay order kwa kamati ya rufaa na sheria na kuambia tunaomba muwazuie bodi ya ligi kuupangia mchezo tarehe. Majibu ambayo CAS wamewaambia kwamba sisi hatuna mamlaka ya kuzuia chombo cha ligi kutopanga tarehe ya mchezo wake kwa sababu hawana ushahidi kama wamekosea. Kwa sasa hivi kamati ya sheria inaweza kaambia bwana, okay, bodi ya ligi tulieni. Amekwambia bodi ya ligi hapana, endeleeni na jambo lenu. Mwisho wa siku bodi ya ligi itapanga tarehe ya mchezo na mambo mengine yataendelea mpaka Yanga watakapo file kesi, na labda baada ya kufile kesi huku mchezo ukiwa umeshapangiwa tarehe, tunaweza tukaja tukakutana na mlolongo mpya wa kesi mpya ndani ya kesi ndogo ambayo ilianza siku ya tarehe 8.
Okay. Tukumbushane kidogo. Maana hii ni kesi ya muda mrefu sana. Wakati Yanga wanaenda CAS, kuna chombo chochote cha ndani walikifuata?
Hapana.
Hawakufuata taratibu zote za ndani.
Kabisa.
Wao walienda manake moja kwa moja.
Moja kwa moja.
Si hawana imani nao.
Na kuna vyombo vingapi ambavyo Yanga maybe hapa inabidi niende kushtaki, nimefeli hapa inabidi niguse hapa ndo niende CAS.
Vyombo obviously ni kwa mujibu wa kanuni, chombo kilichopo mbele yako kamati ya sheria na kamati ya rufaa. Hivyo ndio vyombo ambavyo Young Africans alitakiwa kuviconsult kwanza kabla ya kufikia CAS.
Basi. Manake angeondoka na hizo barua, bwana, haya ndo majibu niliopewa.
Angewapelekea CAS kama ilivyokuwa kwenye kesi ya Bernard Morrison.
Of course, yeah.
Imetoka kwenye kamati ya hadhi na sheria za wachezaji. Ametoka pale Yanga akasema, bwana mimi huyu amenionea kwenye kesi yangu. Yanga akabeba mafaili yake akapeleka CAS. CAS akamwambia no, hukumu uliyotoka nayo huko sisi pia tunaipigilia msumari hiyo hiyo. Hayo ndio majibu ambayo ulipaswa kupewa. Kwa hiyo amerudi, mwisho wa siku kesi kwa Bernard Morrison akaonekana amefeli.
Okay. Inawezekana ni kitu ambacho bodi ya ligi mfano umezungumzia hapa kwamba kama Yanga hawatoweza kukata rufaa, manake kupeleka fuzi taarifa bwana, yes, labda sisi tumerudishwa na CAS, bodi ya ligi ikapata mandate ya kupanga ratiba, Yanga sijitokeze uwanjani, bodi ya ligi itakuwa sahihi kumpatia Simba alama tatu?
Yeah. Yeah. Tena kwa 100% tutawapigia na makofi.
Maana kauli zao za saizi hatuchezi, hatuchezi, hatuchezi.
Sasa hiyo hatuchezi inapaswa kusindikizwa na taratibu za kisheria.
Peleka kesi kamati ya sheria na hadhi za wachezaji pamoja na kamati ya rufaa, halafu endelea kusema hatuchezi. Lakini sio kwamba haupeleki kesi halafu unabaki na msimamo wako kwamba hatuchezi. Hapo utakuwa unaishi nje ya zile kanuni na taratibu za mchezo wa mpira wa miguu. Kwa sasa tutarudi sasa hivi, tutakaa mezani na tutaangalia ni kipi ambacho kitawakuta Yanga wasipopeleka timu uwanjani, kwa sababu tayari bodi ya ligi watakuwa wameshapanga tarehe ya mchezo. Kwa sasa kama hujapeleka kesi na umebaki na msimamo wako, obviously utakuwa unafanya kosa lingine ambalo hautakiwi kulifanya, kwa sababu utakuwa tena hujapeleka timu uwanjani. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya sasa hivi Young Africans na viongozi wao, kwa sababu si wameshapewa majibu na chombo chenye haki ya mpira CAS, kwamba rudini huko nyuma kwanza. Sisi huku hii kesi hatuwezi kuiamua kwa sababu hatuna grounds za kuiamua. Kuna sehemu ambayo inatakiwa iamue kwanza. Kwa sasa hivi, kwa sababu msimamo wao ulishaonekana dhahir, walifika mpaka CAS kutokana na huo msimamo. It means kama wataendelea kuwa na huo msimamo, obviously inategemea kesho ni tarehe 2 ya mwezi wa 5.
Ndio.
Kesi majibu wamepewa leo tarehe 1 mwezi wa 5. It means kesho asubuhi wapeleke kesi TFF kwambia bwana sasa sisi tumeambia turudi kwenu, sasa tunataka tu file kesi. Cha kwanza ambacho anaweza kakifanya ni kuoda stay order kwamba bodi ya ligi wasipange tarehe ya mchezo. Wasipo order hicho kitu, bodi ya ligi anaweza kana mandate ya kupanga tarehe ya mchezo. Na bad enough waombe bodi ya ligi wapange mchezo siku ya mwezi wa 6 huko. Wasipange mchezo hapa mapema. Kwa sababu akipanga mchezo mapema kesi yao haijaisha, watarudisha huko, wataambia bwana huku mna mchezo mnatakiwa mcheze, hata kama kesi yenu inaendelea itakuja kutafutiwa majibu hapo baadaye.
Okay. Si kwamba Yanga walikuwa hawajui taratibu, ila inavyoonekana kwenye hata ile official statement yao hatuna imani.
Hawana imani na bot.
Yani hiyo ndo hoja ambayo ilizingatiwa. Lakini kutokuwa na imani haina maana kwamba ukiuke sheria na kanuni ambazo zinakuongoza.
Ndio.
Fuata taratibu, maana huu ndo ujumbe wa CAS kwamba rudini sasa, hata kama hamna imani na wale watu, rudini miamalize, alafu ndo mje huku.
Of course. Kwani kasi wanajua kwamba hawana imani na wao tu.
No, yani kitendo tu cha Yanga cha kumove kutoka hapo moja kwa moja. Maana ndio bana mimi nimeuliza, Yanga ilibidi waende kwa nani before kwenda CAS?
Kutokuridhika.
Maana kuna vyombo sasa ambavyo vinasimamia sasa football.
Ambavyo hilo. Yeah.
Kwamba Yanga ilibidi wawafuate wale wapate majibu sahihi. Kama hatoridhisha ndo twende wapi? CAS. Lakini kwenda CAS moja kwa moja mmekosa imani. Hata kwenye article yao ilikuwa hivyo kwamba hatuna imani.
Ndio.
Kwa kesi hiyo Yanga sasa inabidi wafuate hizo taratibu. Hiyo imani wanaitoa wapi kwa saizi? Na huo uwezekano upo. Lakini pia kwa picha hii Yanga walikurupuka awali.
Kukurupuka. Tizama walikurupuka. Ila walikuwa wanajua wanafanya kitu gani.
Sheria zinakutaka nini? Si uanze ndani?
Yeah, yani no anasema kukurupuka, yani kukurupuka ni ile ambao hujajiandaa umetoka, lakini hawa wamejiandaa. Yaani wamekusudia kufanya ambacho wamekifanya. Kwa kama wamekosea walikusudia kukosea.
Ingali wanajua kwamba nini taratibu zinahitaji.
Yaani wanajua utaratibu upo hivi. Yaani hiyo sio kukurupuka, wamekusudia kwa sababu ile swala mpaka linaenda kasi.
Brother, unapoteza zaidi ya milioni 100.
Ilikuwa inakaribia mwezi tangu limetoka.
Of course.
Kwa sio kwamba walikuwa hawajui hizo taratibu na sio kesi ya kwanza kuwahusisha. Wanajua kwamba utaratibu upoje, ibidi upite wapi. Lakini nawaelewa kwa nini hakupita, kwa sababu ni watu ambao walishasema wana imani nao. Kwa kama mtu humwamini,
Sasa leo tunarudi vipi kwa watu ambao tulisema hatuna imani nao?
yani hapo kwa sababu amerudisha, utapeleka tu kesi, lakini unajua majibu ambayo yatatoka ni yapi. Yani watakuwa wanapeleka kesi, lakini wanajua majibu ambayo yatatoka hayatakuwa upande wao. Yani ni kupeleka tu ili majibu yarudi, baada hapo tena kesi iende kasi. Yani usiuna imani, unajua tu kitamulia kitu gani.
Maanake hapa ni kama unarudi kwa ajili ya kupata vielelezo.
Kifupi ni hivyo, Yanga tu kile ambacho kimekosekana baada ya kupeleka kesi ya kwanza ndio ambacho.
Yeah.